Mpenzi mtazamaji, karibu mara nyingine tena ndani ya Wasos TV. Show kama kawaida ni Poa Show, mimi niite Manoti. Leo nakuletea habari kutoka kwa mganga maarufu kwa jina Baba Bahati ambaye ameghadhabishwa sana na kifo cha Brian Chira, ambapo ametishia kuwatumia nyuki wale wote waliohusika na kifo cha Brian Chira, ambapo ametaka wajitokeze kabla ya siku 7, ambapo ameanza kuhesabu kutoka leo, ambapo ametishia kuwatumia nyuki iwapo hawatajitokeza. Baba Bahati ambaye anajulikana sana kwa kutumia watu nyuki ameweza kughadhabishwa sana na kifo cha Brian Chira, ambapo anasema kwamba kuna wakati Brian Chira aliweza kumtembelea miaka kama 3-4 zilizopita akitaka kuwa maarufu, ambapo aliweza kuhudumia Brian Chira, ambapo kifo cha Brian Chira imeweza kumsumbua sana, yani kumghadhabisha kabisa, ambapo anasema wale wote ambao wamehusika lazima atawa, ambapo amesema wale wote ambao wamehusika na kifo cha Brian Chira ataweza kuwaonyesha yale ambayo hawajai yaona. Baba Bahati akiongea nasi ambapo tuliweza kumtembelea katika ofisi lake, aliweza kusema kwamba wale wote ambao wamehusika na kifo cha Brian Chira chuma chao kimotoni. Nikijaribu tu kunukuu akisema kwamba it's just a matter of time, wote atawaweka katika kitabu ambacho hakitawahi sahaulika katika nchi hii ya Kenya, akiomba serikali iweze kumpea tu ruhusa aweze kudeal na wahusika wote. Akifanya ganga ganga zake pale katika ofisi yake, hebu tazama akifanya kazi yake pale, alafu nizidi kuelezea alichotuambia.
Kwa ajili ya kazi yangu. Kuwa na shida, sitaki kulalamika, tembea pamoja pamoja pale kwa daktari Baba Bahati. Mimi mwenyewe, hakuna daktari Baba Bahati mwingine, ni mimi. So ukikuwa na shida, taka usumbukane, madawa hizo hizo ziko, kila kitu iko. Kuwa na shida ama uizi, kuwa na shida
Baba Bahati ambaye anajulikana sana kwa kutumia watu nyuki na kukwamisha wanandoa ambao wanajaribu kuchiti tu kwenye mahusiano.
tembea
Kama unavyokumbuka, miezi 3 zilizopita kuna watu ambao waliweza kukwamana pale Mumias, ambapo Baba Bahati ndiye alikuwa mhusika mkuu ambaye aliweza kuwakwamisha wale waliokuwa wanachit kwenye ndoa, ambapo amesema kwamba kifo cha Brian Chira haitaenda tu hivyo hivyo, lazima aadhibu wale wote ambao walihusika na kifo cha kijana yule ambaye alikuwa mchanga, alikuwa na bidii kufanya kazi yake.
mwenyewe, shida zako Bahati mwenyewe, hakuna Baba Bahati mwingine, ni mimi mwenyewe. Pale wote pale
Baba Bahati tena amesema kwamba anataka kuwaonyesha dunia mzima kwamba ana uwezo wa kuleta wahusika ambao hawatii kanuni ya jamii. So mtu wangu, yani sijui una maoni gani kuhusiana na maoni ya huyu mganga ambaye anajulikana kama Baba Bahati. Sijui una maoni gani, hebu niachie kwenye comment section kama unaona anaweza ama ni mdomo tu anapiga. So hebu tuachie maoni yako kwenye comment section hapo, utuambie, je, huyu mganga ataweza kuwaleta wahusika ambao walihusika na kifo cha Brian Chira ama ni mdomo tu? Siku 7 amesema zinaanza kuanzia leo siku ya Monday, ambapo watu waanze tu kuhesabu kutoka leo, na akasema kwamba wengi wao wataona mengi. Hebu tazama video hii akifanya ganga ganga zake pale kwenye ofisi yake.
mnaharakishanga haraka haraka babu kutoka mlimani, kutoka baharini, mnakimbianga kwa haraka babu, mkuje mwangalie shida za watu wenyu. Watu wako na shida mingi, mnaharakishanga haraka haraka. Pale mwalimu uko wote mnakimbianga kwa haraka, kutoka baharini, kutoka mlimani, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Kongo, mnakimbianga kwa haraka. Jaja Salongo, Jaja Mkasa, mnakimbia kwa haraka babu kutoka baharini pale mwalimu uko wote mnakimbia kwa haraka. Kuje mwangalie shida za watu wenyu. Watu wako na mashida, mnakujanga mnaangalia shida zao.
Okay.
Unataka uitwe bado.
Manyoki hajaita.
Hapana mababu.
Atakimbia bwana.
Wenye mtaka wapi?
Nataka manyuki.
Niulize kama amepita Kangemi.
Najua ukikuwa mtu wa journalist uogopingi vitu kama hizi.
Mimi sijaiogopa. Nimeingia mpaka kwa mocha.
Na time ilikuwako kwa interview wapi akaleta dem aliogopa kuingia. Lakini hizi vitu
Mimi hata muniite kwa mocha saa ngapi?
Ukishuka mniambie.
Bora pesa. Ah. Msinisumbue.
ni kweli.
Bora tu